Is Philip Omendi. Let's get you informed. Now, athletic fanatics and Kenyans in general are in mourning of men's marathon world record holder Kelvin Cheruiyot Kiptum and his Rwandan coach Gervais Hakizimana, who reportedly died on the spot along the Eldoret-Eldama Ravine Highway following a fatal road crash on Sunday night. Elvis Kosgei begins our bulletin with that tragic story.
A somber mood after the family and friends of Kelvin Kiptum Cheruiyot, a long-distance runner and the marathon world record holder who shot to fame at the Chicago Marathon as the fastest marathoner, died on the spot along the Eldoret Ravine Highway. His widow Asenet Kiptum tearfully narrates their last moments.
After kuama tulikuwa tuna plan nifungulie business na mashamba yake yenye amenunua alikuwa na plan kujenga makorofa and to make our life better. But this is so cruel.
Jana Jumamosi jioni aliambia mimi kwa jikoni, kama hata nikukimbia saa hii vile mwili yangu iko, nitakimbia kwa 1 hour 50, 59.
Sasa hatuna kwenda mbele na nyuma.
Jeruto is yet to come to terms with the death of her husband, who died in a tragic road crash that also claimed the life of his coach, Rwandan Gervais Hakizimana, on Sunday night.
Angevaa tupeleke out na watoto. Akaniambia nimechoka na na plan kwenda mazoezi ya jioni na nasikia kichwa inaniuma. Nikamwambia sitaki nikusumbue tuende out tena. We pumzika na umeze Panadol, kichwa itatulia. Alafu jioni past 7 akanicall, wakaongea na watoto. Kigen alikuwa anamuuliza saa, akamwambia nilichukua. Kuna saa alikuwa amepea Kigen, akamwambia nilichukua na nitakuletea kesho.
Huyo ni firstborn yangu moja, nilizaa moja, alafu shida ikakuwa problem ya bibi yangu, wakaambia sisi chunga hiyo mtoto peke yake. Sasa Kiptum peke yake ile tulikuwa tunategemea. Sasa chapter ya Kiptum sasa amekwisha, sasa sijui nani atasaidia sisi.
Kiptum, the men's marathon world record holder, was full of promises even during his last moments.
Kama wananchi ya area hii, hii kijana alikuwa anaangalia mbali kabisa, tulikuwa tumepona kabisa kama hii kijiji ya Kapkenda.
We as Keiyos, we know God will show us definitely. Kama ni vile tu alikufa, wacha alale pema. Lakini kama kuna mkono ama neno la mtu, sisi tutaipata na tunajua Mungu atatuonyesha.
This follows the death of Kelvin Kiptum Cheruiyot, a Kenyan long-distance runner and the marathon world record holder, is the only person in history to run the marathon under the 2 hours and 1 minute in a record eligible race. And I'm now joined by the OCPD just to paint a picture of what has happened. Kindly, Bwana OCPD, asante kwa kujiunga nasi. Kindly tell Kenyans ni nini haswa imefanyika inamhusisha mwanariadha wa bingwa upeo wa kimataifa. Kindly bring us to speed, sir.
Thank you so much again. My name is Abdullahi Dair, OCPD Keiyo South, Elgeyo Marakwet County. The evening of Sunday, towards the end of the Sunday evening, I mean the late evening, we got an accident along Ravine Eldoret Road involving a vehicle registration number KDL 566 letter F, make Toyota Premio, blue in color. The occupant of the said vehicle were three. One believed to be Kelvin Kiptum, Chicago world record holder, and then Gervais Hakizimana, Rwandese national, believed to be the coach of the late Kelvin Kiptum. And then the third person was a lady, Sharon Kiptum, who is still survive.
So the accident happened along Eldoret Ravine Road.
Sports Cabinet Secretary Ababu Namwamba, who paid a visit to the family of the deceased, said they will accord Kiptum a befitting send-off.
And to assure the family that government will be fully supportive, both with the burial arrangements and also with the support to the family from now moving forward.
Na wanaspoti wote, sio wanariadha peke yao, hata wanaspoti wengine wote wametuma rambirambi zao. Jana tulipata hii maneno ambaye ilitustusha sana na hatujalala.
Kama hivyo alikuwa na matumaini kwamba siku moja hata angetunukiwa. Kama yeye ametuacha, ingekuwa manufaa sana tuangalie wazazi wake.
Kufika town, what I saw was different. I just want to say he was loving.
The athlete's remains were on Monday transferred to Eldoret Hospital. He has left a widow, Asenet Kiptum, and two children. Elvis Kosgei, KTN News, Elgeyo Marakwet County.
Still related with that unfortunate